Kiwango kidogo kwa akasusa kutuuzia kama serikali. Lakini tumeongea nao, tumepata mkandarasi mwingine wawili kwa ajili ya kutuletea matofali na kazi inaendelea, tutaenda kuona upande ule wa mabweni. Otherwise kazi inaenda vizuri. Tarehe 20 tuna uhakika kabisa wa kukabidhi mradi huu ukiwa umekamilika, sababu madawati yote yamekamilika na vitanda kwa ajili ya mabweni ndio vinaendelea kumaliziwa tayari. Vitakamilika kufikia wiki ijayo, vitakuwa vyote vimekamilika. Vitakuwa vinasubiri tu mabweni kwa ajili ya kuingizwa na madarasa kwa ajili ya kuingizwa. Na kukaribisha sana kwa
Wa miundombinu hapa shuleni kwa mchanganuo ufuatao: madarasa 9, kila darasa moja ni milioni 23, jumla milioni 207. Lakini pia mabweni 4, kila bweni moja milioni 125, jumla ndogo milioni 500. Lakini pia matundu ya vyoo 14, kila moja milioni 1.700, milioni 1,700,000, jumla milioni 23,800,000. Jumla kuu milioni 730,800,000. Utekelezaji wa mradi hadi sasa. Kwa upande wa madarasa tunaendelea vizuri na tumefikia asilimia 80 ya ujenzi na tunategemea mpaka tarehe 20 tutakuwa tumefikia asilimia 100 ya utekelezaji wa mradi. Kwa upande wa mabweni mpaka sasa tumefikia asilimia 40 na ujenzi tunategemea mpaka tarehe 31 mwezi huu tutakuwa tumeshafikia asilimia 100 ya utekelezaji wa mradi huu. Pesa iliyotumika mpaka sasa tumetumia kiasi cha shilingi milioni 363,385,000 katika kutekeleza mradi huu, na asilimia 80 ya vifaa vyote vinavyohitajika tayari vipo store. Lakini hivyo basi kiasi kilichobaki ambacho kitaendelea na manunuzi mengine ni kiasi cha shilingi milioni 397,415,000 ambacho tunaendelea nacho katika hatua zinazofuata. Changamoto za mradi huu. Ya kwanza kabisa ni uwezo mdogo wa wazabuni wetu katika hasa kipengele cha uzalishaji wa tofali, ambazo pia kinapelekea kuchelewesha kukimbiza hatua mbalimbali katika mabweni yetu. Lakini ya pili ni uhaba wa maji katika eneo letu la mradi, kiasi ambacho tunapelekea kununua maji ya boza ambayo ndio yanayotumika kwa ajili ya ujenzi huo. La mwisho, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingine kwa ajili ya ujenzi na kuboresha miundombinu ya shule yetu.
Pekee wasichana. Kwa hiyo kuwaletea zawadi hii maana yake unakumbusha kuna mama wenzako. Unamwakisha rais ambaye ni mwanamke pia. Kwa hiyo nipongeze rais kwa kuletea fedha hizi, lakini kumbe siri ya ushindi wa hii kitu tuliyofanya. Nimshukuru mkuu wa wilaya, amekuwa akitamka kwa uwazi kwenye vikao vyake kwenye baraza la madiwani. Lakini mimi nimshukuru mkurugenzi na timu yake. Kabla ya kazi kuanza tulikaa kikao cha pamoja. Tukasema atakayekuhamisha tunakuwa naye sahani moja. Na mtu atakukua alikuwepo nje hapa, anasema mwakilishi wake. Kwa hiyo nafikiri kupitia kile sasa kimesaidia watu kufanya kwa bidii, kazi kwa bidii bila kuzembea. Kwa hiyo vikao vyako tuangalie mpaka kwa jicho la huruma, tukisema tukiomba manispaa basi ujue na Mazae imo ndani yake. Na hasa baada ya kununua kifaa cha kupimia ardhi. Nafikiri manispaa utakaribia kabisa kabisa.
Mwende haraka zaidi. Nawapongeza mwalimu pamoja na wahusika wengine kugawagawa hizi kazi. Kama tulivyokubaliana kugawa kazi kwa watu tofauti inasaidia mambo mengi. Mojawapo ni huo kuleta ushindani na kila mtu kutaka kufanya haraka, lakini zuri kuna kubwa zaidi ni kila mtu kuonja fedha hii au keki ya serikali ambayo Mheshimiwa Dr. Samia ameileta katika eneo letu. Na mafundi hawa ni mafundi wa kawaida ambao wanaitwa wanafanya kazi za force account, ambao hawezi kushindana kwenye magorofa yale makubwa, wakandarasi na Wachina wanaomba na watu wanaomba kila aina, lakini haya unakuta ni Watanzania wenyewe wa maeneo ya karibu na kata zetu hapa hapa Mpwapwa wanapata fursa hiyo.
Kidato cha sita CBG. Sisi kama wanafunzi wa kidato cha sita Mazae Sekondari tunamwahidi Mama Samia pamoja na mkuu wetu wa Dodoma na mkuu wa wilaya na mkuu wetu wa shule kwamba tutafanya vizuri zaidi ya waliopita. Tutapata wani, tuko 78, wani zote zitatoka. Tutakazana.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!